TV ilifika katika msikiti wa wilaya ya Igunga ambapo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Igunga walikuwa wanatoa tamko kuhusiana na udhalilishwaji uliofanywa kwa Bi Fatuma Kimario na baadhi ya wanachama wa Chadema. Waislamu wanadai kuwa Bi Fatuma Kimario alidhalilishwa kwa kuvuliwa hijabu.
Na tumesikitishwa sana na tukio lililotokea hapa kwetu Igunga, kata ya Isakamaliwa, katika kampeni za uchaguzi mdogo zinazoendelea katika wilaya yetu, la kuvuliwa hijabu mama wa Kiislamu Bi Fatuma Kimario.
Lakini tamko hilo linadhihirisha ni jinsi gani BAKWATA walivyotumiwa kisiasa.
Hivi majuzi usiku wa tarehe 15 Septemba kuamkia tarehe 16 2011 kimetokea kitendo cha unyanyasaji, udhalilishaji na dharau ya hali ya juu katika wanasiasa wa Chadema kumvua hijabu mama wa Kiislamu DC wa wilaya ya Igunga. Kitendo hicho kimenyanyasa na kudharaulisha Uislamu, sio tu wanawake bali na Uislamu mzima, bali kimedharau amri halali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumpa heshima mwanamke ambaye amejistiri bila kujali mama huyo ana nafasi gani katika maisha. Chama cha Chadema kimedhihirisha wazi kuwa kina chuki na dharau dhidi ya Uislamu na Waislamu tangu wakati walipoachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora watuhumiwa waliomdhalilisha mama wa Kiislamu Bi Fatuma Kimario. Baada ya mapokezi yao walifanya mkutano katika ofisi zao, mkutano wa hadhara, kwa kuendelea kutoa kauli ambayo ilionyesha wazi kumbe tendo walilolifanya si kwa bahati mbaya, ila walifanya makusudi la kuvua hijabu bila makusudi. Vile vile chuki na dharau tangu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana 2010. Kutokana na hali hiyo, Waislamu tunatamka wazi kwamba kwa tuhuma hizo za na imani ya chama cha hicho cha Chadema, viongozi tunawaamuru Waislamu wote wasikipigie kura chama hicho cha Chadema, na tunaomba wananchi wote wanaopenda amani wasikipigie kura chama hicho.
Wanahabari walitaka kujua nini maana ya hijabu na nini maana ya mtandio, kwani Bi Fatuma siku hiyo alivaa mtandio ambao ulifunika kichwa tu huku kifua kikibaki wazi.
Hijabu, maana ya hijabu ni vazi la mwanamke wa Kiislamu linamstiri mwili wake, unaona, kuanzia kichwa mpaka chini. Kitu ambacho anaruhusiwa kuonekana ni uso peke yake. Kwa maana hiyo, akivaa nguo kama hii nilovaa mimi ni hijabu. Akivaa nguo ndefu yenye mikono kama hii na akachukua kitambaa chake akijistiri kichwa chake na sehemu zake za shingo na mabega, tayari ni hijabu.
Je, shehe mkuu wa msikiti huo Sheikh Ali Rage anazungumziaje kuhusiana na hilo?
Isipokuwa ni uso tu iko wazi, lakini sehemu nyingine yote waistiri. Kwa hiyo hijabu ni hiyo ya kuistiri kina mama mili yao.
Waandishi wa habari nao walianza kuhoji.
Mimi naamini hamzungumzi mkisukumwa na kitu kingine nyuma ambacho si mambo ya Mungu. Naamini kwanza hilo.
Naomba nenda kwenye swali.
Sasa hebu tuelimisheni. Mtume amesema kama jambo hulijui usilizungumze. Hebu tuelimisheni wasomi hapa kama wapo. Hijabu kwa mjibu wa Qur'ani, kwa sababu ipo aya ndani ya Qur'ani inayozungumzia kujihifadhi mwanamke wa Kiislamu. Lakini tukitoka hapo, kama hapo haitatosheleza, hebu tuende kwenye kiigizo cha Waislamu wake za Mtume. Hebu tuelimisheni wasomi hapo. Maana Hapa kuna maelezo mawili. Mama hapa akasema ni lazima ujifunike, na shehe pale mzee wetu akasema lazima ujifunike, kusiwe na mahali pa kuonekana isipokuwa uso.
Lakini hatimaye maswali ya waandishi wa habari yalizua mtafaruku na utata mkubwa baina ya BAKWATA na wanahabari hao, ambapo BAKWATA wao hawakutaka kuhojiwa maswali na badala yake walitaka wanahabari waandike kuhusiana na tamko hilo la BAKWATA,
Hata kama ingetokea labda kwamba huyu mtu kwa makosa aliyofanya kuna adhabu amestahili kuchapwa, amechapwa, Waislamu wasingezungumza kwa nini huyu kachapwa. Kosa lililofanyika pale ni wale wahusika walipofika pale na kumwangalia yule mama kutokana na jinsi alivyokuwa amejistiri, wakamwambia wewe kwanza unajiita hajati, hajati, hajati kitu gani? Hapo nafikiri uko msikitini, na kumnyang'anya kile ule mtandio kutoa. Sasa zile kauli na vile vitendo vya kumnyang'anya ule mtandio tayari vinaonekana ni mambo ya chuki za kidini, si masuala ya siasa. Ndipo tulipochukulia point hapo.
huku wanahabari wakitaka kuhoji kwa nini BAKWATA inatoa tamko ambalo linaonekana linaingia kisiasa,
Tunafanya kazi kwa kusukumwa. Never, usitake kusema sasa.
Hujaelewa Kiswahili. Hujaelewa Kiswahili.
Umesema
Hujaelewa Kiswahili.
hali ambayo ilisababisha kutokuelewana na wanahabari kutoka nje na BAKWATA nao kuondoka kwa ajili ya kuwahi swala ya Ijumaa.
Yaani saa sisi tunazungumzia saa 6:30 baada ya swala Ijumaa.
Nakuelewa.
Sasa muda umeshaisha. Hilo.